Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kwenye zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na peji moja umbea ya udaku imeweza kupost taarifa ambayo inamhusu mwanadada Mimi Mars pamoja na mwamba mmoja hivi ambaye sura yake haijaonekana. Na tunafahamu Mimi Mars bana alikuwa ni pisi, alikuwa ni mali ya Marioo. Nadhani wote tunafahamu hilo. Kwamba ndio maana watu wengi wanasema kwamba yani Mimi Mars ameachwa na Marioo, yani Marioo anamwacha Mimi Mars anaenda kwa Paula, wakati Mimi Mars ni mwanamke mzuri kuliko Paula, yani Paula haingii hata kidogo kwa mwanadada Mimi Mars. Sasa kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapa, na kuna video ambayo imeweza kupostiwa na peji moja udaku ikionyesha mwanadada Mimi Mars ni kama vile alikuwa anafunga ndoa. Sasa wanahisi huenda ni kweli au ni zile kiki za mastaa wetu wa mjini. Wakitaka kutoa ngoma wanatengeneza kiki fulani hivi iende mjini kwanza, alafu ndo waje waachie ngoma. Sasa ni video ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Mimi Mars akavalia shela. Kwa hiyo anamwambia kwamba Marioo, ex wako tayari kashapata wa kwake, ex wako kaamua kuolewa, na watu wasema kwamba jamani, itakuwa ni kiki kwa sababu kwa jina ambalo yupo nalo Mimi Mars ni vigumu sana kuolewa tu kishikaji namna hiyo. Lazima kidogo kina Vanessa Mdee wajue, kina Rotimi, ndugu na marafiki wa karibu, kwa sababu Mimi Mars ni star mkubwa. Kwa hiyo wengine wanaamini ni kiki, lakini pia wengine wanasema kwamba huenda kachumbiwa kweli, kwa sababu sio lazima kila kitu mtangaze, kwa sababu siku hizi wachawi ni wengi na wachawi siku hizi sio wazee. Maana hata vijana wadogo tu wanakuroga, mambo yako yanashindwa kwenda kama ambavyo ulikuwa umepangilia yaweze kuwa. Kwa hiyo wanasema kwamba huenda ni kweli dada yetu akawa amepata mtu, amepata mwamba ambaye hivi anamfanya ajisikie amani, aishi kwa furaha kwelikweli. Maana waliokuwa wamebakia ni wale wa kutaka tu kukutumia na kukuacha. Hebu tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kwa imepostiwa ya mwanadada Mimi Mars, mdogo wake na Vanessa Mdee, ex wa Marioo.
Hapa tunakuungaunga video hivi.
Hizi lakini hatuposti eh? Tutaharibu uhondo wa video.
Hapa tunakuungaunga video hivi.
Hizi lakini hatuposti eh? Tutaharibu uhondo wa video.
Hapa tunakuungaunga video hivi.
Hizi lakini hatuposti eh? Tutaharibu uhondo wa video.
Kwa kuangalia sio kwamba ex anaolewa huku
Hapa tunakuungaunga video hivi.
Hizi lakini hatuposti eh?
jamani. Sasa sijui ni kweli au ndio maigizo, maana Bongo Movie
Tutaharibu uhondo wa video.
Hapa tunakuungaunga video hivi.
nao mambo ni mengi kweli kweli.
Hizi lakini hatuposti eh?
Kwamba ex anaolewa, je, kuna ukweli wowote
Tutaharibu uhondo wa video.
Hapa tunakuungaunga video hivi.
au ndo yale yale maigizo yao? Maana Bongo Movie hawachelewagi kutuletea maigizo yao kila kukicha.
Hizi lakini hatuposti eh? Tutaharibu uhondo wa video.
Kwa hiyo huyu hapa mwamba anakwambia, je, itakuwa ni ukweli kwamba ndugu yetu anaolewa au ndo zile mambo zao? Lakini mimi nasema lolote inawezekana, linawezekana kwa sababu ni wakati umri wake pia unaruhusu kuolewa. Lakini pia hata kama wanafanya kazi ni kuigiza sio mbaya, tutajua pia ukweli, tutajua vyote, nini ni nini, kipi ni kipi. Ni swala la muda, tuendelee kuwa na subira. Wanasema kwamba maigizo tu hapo, ndoa si mchezo, mbona wewe hujaolewa? Shangazi yangu tulia jamani, hapo kuolewa sio leo Mimi Mars. Kwanza akiolewa mwanamke kama huyu lazima watu wote watajua, watu wote watafahamu kwamba Mimi Mars anaolewa, kwa lazima mkae mkao wa kula. Huyu hakuna ndoa ila ni maigizo tu wanafanya. Wasa kwamba ndoa sio mchezo jamani, aimwacheni basi, kweni na heshima na ndoa. Wasema Jua Kali series wasituchoshe hawa, hakuna cha ndoa hapo wala nini. Video ya Mondo hiyo jamani, wala hakuna ndoa wala nini, sio kitoto jamani kuolewa. Huyu ameshashindwa kumove, anabaki asivi kumwaza Marioo kwa sababu Marioo kashapata wa kwake wanaendana naye. Sasa yeye baki yeye huyu hana mpenzi, anaumia tu. Kwa hiyo hapa nakwambia ndoa si jambo la mchezo, ndoa si jambo la mchezo. Usifikiri labda ndoa ni jambo tu la kuamka tu na kupata, ni kitu ambacho si cha mchezo. Lazima ujue kutofautisha, lazima ujue kutofautisha ndoa na vitu kama hivi ambavyo unavifikiria nyinyi, vitu vya kipuzi. Ndoa ni kitu kingine kabisa. Wanasema kwamba ndoa gani hapo jamani, hakuna cha ndoa wala nini.
Hakuna cha ndoa wala nini. Hawezi kuolewa huyo dada, sio leo wala kesho, atasubiri sana. Basi kwamba da jamani, mbona kama vile mnalazimisha vitu, hiyo ndoa gani ya hivyo? Yani hapo ni michongo tu, yani hapo ni michongo tu, wanaigiza mamuvi yao. Wasa kwamba uongo jamani, hakuna ndoa hapo. Wasema ndoa sio kwapa jamani, kila moja awe nayo. Mandevu kaamua kumuoa Maria, anaolewa jamani, sijapenda mimi. Maria kaolewa jamani, sijapenda. Kama ni kweli hongera zake, lakini najua hapo ni maigizo tu, hakuna lolote. Kwa hiyo anakuambia hakuna chochote, ni maigizo tu, hamna ndoa wala nini, ni maigizo kama maigizo. Sasa kwamba hata kama akiolewa sisi anatuhusu nini? Si ni jambo zuri pia akiolewa, maana ni sehemu yake, pia ni wakati wake. Akisema olewe na olewe tu. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wasa kwamba huyo si wa kuolewa. Wasa kwamba Mimi Mars aolewe halafu nchi hiyo imepoa namna hii. Mimi Mars siku akiolewa nchi yote inasimama, maana ni star pia mkubwa, hawezi kuolewa tu kishikaji hivyo. Halafu pia muoaji, huyo si muoaji. Hizo ni kiki za miziki zao na wala hakuna chochote ambacho kinaendelea kwa sasa. Watu wanaamini hivyo, lakini pia naweza mkaamini kwamba haolewi lakini akawa ameolewa. Ni mashabiki wamekuja wanatoa ya kwao, kila mmoja akizungumza la kwake kuhusiana na hili swala, huenda ni kweli au sio kweli. Bwana, mimi nisiwe mwongeaji sana, uweke comment hapo chini nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuja kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya tokea makengele unagusa mara moja, maana kama unakuwa umejihakikisha kabisa kupata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Usahau like na comments ili kuendelea kuenjoy hizi taarifa ambazo tunakusogezea kila wakati. See you once you see me kwa info na updates za kutosha. Ciao.